Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti na Dr. Fadhili Emili.
Maraisi kutoka nchi mbalimbali wamewasili nchini Tanzania kwa lengo la kutoa heshima zao za mwisho kwa aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli. Wakati wa hafla ya kitaifa ya kuaga mwili wa Dr. Magufuli iliyofanyika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, baadhi ya marais wametoa nasaha kwa nchi ya Tanzania na kuwataka Watanzania wapambane ili kuijenga Tanzania mpya. Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo amesema Watanzania watafanya kosa kubwa endapo watashindwa kuyaendeleza na kuyaenzi aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. John Magufuli. Rais Tshisekedi amesema Dr. Magufuli amekuwa akitekeleza ndoto zilizokuwa kwa viongozi waasisi wa bara la Afrika, kulitetea bara la Afrika, maendeleo ya kupinga vitendo vya ukandamizaji kwa wananchi. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya amemwelezea Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwa aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Magufuli amefungua barabara ya maendeleo Tanzania ambayo inapaswa kuifuata. Kenyatta amemtia moyo Rais Samia, amesema kuwa licha ya kupokea uongozi katika kipindi kigumu cha majonzi, Mwenyezi Mungu ataendelea kuwa pamoja naye na kumsaidia. Hivyo imempasa kuwa na moyo mkuu. Amewataka Watanzania kuendeleza falsafa ya Dr. Magufuli ya hapa kazi tu, ambayo imesaidia kuleta mabadiliko katika nchi ya Tanzania na kuhamasisha maendeleo katika eneo lolote la Afrika Mashariki. Kenyatta ambaye kwa sasa ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC amesema kuwa nchi zote za ukanda wa Afrika Mashariki zipo pamoja na Tanzania kuomboleza msiba huo mkubwa. Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji amesema Dr. Magufuli aliyekuwa rais wa Tanzania atakumbukwa kwa jinsi alivyohamasisha upendo na uchapakazi hata kwa nchi jirani. Rais Nyusi ameongeza kwa kusema kuwa atamkumbuka Dr. Magufuli kwa jinsi alivyokuwa akimpigia simu mapema asubuhi na kumwamsha akimwambia kuwa amkeni, kwani muda wa kazi hapa kazi tu. Kitendo hicho kiliashiria alitaka kuona maendeleo katika nchi jirani. Amesema nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC zitakumbuka upendo wa dhati aliokuwa nao Dr. Magufuli aliyetaka kuona maendeleo yanakuwepo hata katika nchi za kusini mwa Afrika. Rais Nyusi amesema vilio vya Watanzania vinawakilisha vilio vya Waafrika wengine katika nchi za SADC ambazo zimempoteza mwana wa Afrika ambaye licha ya kufariki dunia lakini atabaki mioyoni mwa Watanzania na Waafrika wote. Kufariki kwa Dr. John Magufuli kumetingisha bara zima la Afrika. Tutabaki na kumbukumbu ya hayati Dr. Magufuli kama mpiganaji na mzalendo, mtetezi mkuu wa uhuru wa kiutamaduni na kiuchumi wa bara la Afrika. Mungu amlaze mahala pema peponi. Amen.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.